Naam, karibu sana mtazamaji kwa siku ya leo ili tuweze kuendelea kukijua Kiswahili au kukisoma Kiswahili. Leo hii ningependa tuangazie mada ambayo inahusu sauti, na sana sana leo tunajikita katika mada ambayo inasema vigezo vya kuainisha konsonanti. Ningependa leo tujue namna ya kuainisha konsonanti tofauti tofauti kutegemea vigezo ambavyo tunaenda kuangalia saa hizi. Naam, na kabla tuangalie vigezo, ningependa tu tujikumbushe irabu ni nini na konsonanti ni nini. Tujue tofauti hii ya haya maneno mawili au dhana ya haya maneno mawili. Kwanza, irabu ni sauti ambayo inapotamkwa hewa haizuiliwi mahali popote. Irabu ni sauti ambazo zinapotamkwa hewa haizuiliwi mahali popote. Tukisema mahali popote inamaanisha hewa haizuiliwi katika ala zozote za matamshi. Kwa hivyo irabu inapotamkwa hewa haizuiliwi mahali popote katika ala za kutamkia. Na konsonanti inapotamkwa hewa huzuiliwa katika ala za matamshi. Konsonanti inapotamkwa hewa huzuiliwa katika ala za matamshi. Naam, hii ndiyo tofauti ya kimsingi kati ya irabu na konsonanti. Irabu inapotamkwa hewa haizuiliwi mahali popote, ilhali konsonanti inapotamkwa hewa huzuiliwa katika ala za matamshi. Hizi ala za matamshi ambazo tunasema hewa huzuiliwa ama haizuiliwi ni gani? Ala za kutamkia. Hizi ala za kutamkia zimegawanyishwa katika makundi mawili. Kuna ala tuli, kisha kuna ala sogezi. Ala tuli ni zile ala ambazo wakati sauti inapotamkwa hazisogei sogei, hazisogei sogei. Ilhali ala sogezi ni ala ambazo wakati sauti zinapotamkwa husogea sogea. Kwa hivyo hapa hazisogei sogei, ilhali ala sogezi husogea sogea. Na tukiangalia tu kwa ufupi mifano ya ala hizi, iwe ala tuli au ala sogezi. Tuanze na ala tuli. Ala tuli mfano wake ni kama meno, kakagumu, kakalaini, ufizi, koromeo, miongoni mwa zingine. Ilhali ala sogezi natumai kuna mbili, kuna ulimi na Midomo. Mtazamaji, hizi ndizo mifano za ala tuli na ala sogezi. Ala tuli tumesema ni zile ala ambazo sauti inapotamkwa hazisogei sogei, ilhali ala sogezi ni sauti ambazo ni ala ambazo sauti inapotamkwa husogea sogea. Tukatoa mfano ni ulimi na meno, ilhali ala tuli tukasema kuna meno, kakagumu, kakalaini, ufizi na koromeo. Msikilizaji au mtazamaji, ningependa tujikite katika mada yetu ya leo, mada ambayo ni vigezo vya kuainisha konsonanti. Katika vigezo vya kuainisha konsonanti kuna vigezo vitatu. Namna tulivyokuwa na vigezo vya kuainisha irabu, vile vile katika konsonanti kuna vigezo vya kuainisha konsonanti. Hivi vigezo, tuanze na cha kwanza. Kigezo cha kwanza ni mahali pa kutamkia konsonanti, mahali pa kutamkia. Tukijikita katika kigezo cha mahali pa kutamkia, kuna mahali pengi pa kutamkia sauti za konsonanti. Mahali pa kwanza kuna midomo, kisha kuna ulimi na meno, kisha kuna midomo na meno, pia kuna ufizi, pia kuna koromeo, kuna kakagumu, kuna kakalaini. Naam, natumai ni hizo. Cha tutumie hizi ala kuelezea kigezo cha mahali pa kutamkia. Kwa hivyo ukiangalia hapa mahali pote kuna konsonanti tofauti tofauti ambazo hutamkwa katika hapa mahali. Kwanza tukianza na midomo, konsonanti ambazo hutamkwa kwa midomo, niko na uwezo wangu ama niko na njia yangu ya kutambua konsonanti za kutamkwa kwa midomo. Huwa nasema mapawaba. Mapawaba. Ukishaandika neno mapawaba, mtazamaji, unatoa irabu ambazo ziko katika hilo neno. Unatoa a, kisha unabaki na konsonanti ma, konsonanti pa, konsonanti wa, kisha konsonanti ba. Kwa hivyo hizi konsonanti ndizo ambazo zinatamkwa kwa midomo. Kwa hivyo konsonanti za midomo kuna ma, pa, wa na ba. Mapawaba, mapawaba. Mtazamaji usisahau hilo. Mapawaba, konsonanti ambazo zinatamkwa kwa midomo, mapawaba. Ulimi na meno, ulimi na meno, ulimi na meno. Meno yanakaa ni kama yanataka kuuma ulimi. Unapata konsonanti ambazo ni tha na dha, tha na dha. Kwa hivyo tunapata konsonanti tha na dha, tha na dha. Tukiangalia mahali ambapo ni midomo na meno, meno ni kama yanauma midomo, napata va na fa, va na fa. Tukiangalia ufizi, ufizi tutapata sauti sa, na ukishatamka sa bila shaka kuna za, na pia usisahau sa pia kuna sha. Samahani mtazamaji, kuna sa na za.
Sa na za. Alafu kuna ta na da, kuna ta na da. Kisha kuna l, la, alafu kuna ra, kuna la na kuna ra, kuna la na kuna ra. Natumai ni hizo. Kuna sa, za, ta, da, la na ra. Na pia kuna na, pia kuna na, naam, kuna na na konsonanti nyingine ambazo zinatamkwa kwa ufizi, nje ya ulimi na kuza ufizi. Sa, ta, la, na, ra. Hivyo tukiangalia kwa koromeo, tuko tuna konsonanti moja ambayo ni ha. Konsonanti moja ambayo ni ha. Kwa kakagumu kuna konsonanti zifuatazo: kuna sha, sha, kuna nya, kuna nya, kuna cha, kuna ja. Naam, kuna hizo, kuna sha, kuna nya, kuna cha, kuna ja, miongoni mwa zingine. Kisha kwa kakalaini kuna nga, sauti nga, kuna sauti bila shaka ga, kuna sauti ka, na pia kuna sauti ha, kuna sauti ha ambaye ni G na H. Kuna sauti ha.